Naam.
Champion ilikuwa milioni 10, leo imekuwa milioni 5. Shida nini?
Unajua siku zote watu wakiona tunashinda KO wanajua labda ni katoo au mabondia ambao tumeshawalipa, lakini imani leo wamejionea kama ni mabondia wa kishindani na mabondia ambao wana uwezo zaidi yetu sisi, sema tuna challenge. Yeah.
Leo imeonekana KO kuwa ngumu kwenye pande zote zile, kwenye fight zote ambazo zimekuwa mkanda na mkanda. Unadhani ni design ya mabondia ama wamekuja tofauti mabondia mnakuja kupigana?
Ni kama awali nilivyokuambia kuwa mabondia tunawaleta mabondia kweli, hatuleti maigizo. Na knockout ya mama inaenda na mapambano yenyewe alivyo. Mama anafanya kazi na mabondia pia wanakuja ni kazi kazi.
Unadhani ilikuwa fight ya namna gani kwako?
Ilikuwa ni fight ya kipekee na ni fight ya ushindani, nadhani watu wote wameona na wameridhika kustahili mimi kwa mshindi.
Mpinzani wako anaonekana kama hajaridhika na matokeo hivi, hata tulipohitaji kuongea naye aligoma, yani kuonesha kwamba hajaridhika na kile kilichotokea. Unadhani kipondo akikumfikia sawa sawa ama shida ni nini?
Kipondo kilimfikia na hawa South Africa na bahati nao nzuri sana, lazima niwatapishe. Na mliona pale raundi ya 4 alitapika. Yeah.
Tuambie sasa Ibrah, WBO, WBC hii hapa. Lakini kulikuwa kuna mkanda mkubwa. Kwa bahati mbaya zaidi umepigana, waziri mkuu alikuwa ameshaondoka. Kuna wakati kama ilikushusha morali hivi ama shida ilikuwa nini?
Hapana, haijanishusha morali. Hapo wenyewe pia nashukuru pia kwa fight alizokuwepo, kwa sababu ukiangalia ni kiongozi mkubwa katika nchi yetu na ameacha kazi zake, yani kule kuacha kazi zake kuja kwa muda wa masaa matatu manne, pia tunamshukuru sana na ame appreciate na ametuunga mkono. Kwa hiyo kutokuwepo katika fight yangu mimi hainitii unyonge, kwa sababu amekuja katika event ambayo tumeandaa, nashukuru Mungu. Yeah.
Inakupa hamasa kwa namna gani kuendelea kushinda hivi ambavyo unaendelea kushinda? Inakupa picha gani kwenye karia yako na hamasa kwa namna gani?
Inanipa kiu kikubwa na niendelee kujituma katika huu mchezo.
Ibra, inaonekana hali leo sio nzuri eh?
Fight ilikuwa ngumu, watu wenyewe mliona, lakini nimepambana kati ya uwezo wangu. Nadhani mmeona cutting ilitokea toka raundi ya kwanza, nilicheza na jicho moja tu.
Unadhani ulikuwa kwenye ubora wako ule ambao watu wanautarajia?
Hapana, sikuwa katika ubora wangu sababu cutting ilinichanganya, damu kwa zinakuja kwenye macho.
Kwa hiyo unadhani haujacheza kwenye ubora wako kwenye ile eneo ambalo ulikuwa unalitaka?
Sijacheza katika kiwango ambacho nilikitarajia leo nikionyesha.
Nini kinachofuata sasa kwa Ibrahim Mafia?
Kinachofuata tu ni kuongeza juhudi na kuangalia wapi nilipokosea ili niweze kufanya vizuri.
Ibrahim, hongera sana kwanza kwa fight.
Naam. Asante sana.
Umecheza fight nzuri sana, lakini na maswali kama mawili au matatu ya kukuuliza.
Sawa.
Umejiandaa kwa muda gani kwanza kuhusiana na hii fight?
Hii fight nimejiandaa kwa muda miezi miwili.
Miezi miwili.
Yeah.
Na normally huwa unajiandaa kwa muda gani?
Kwa muda miezi mitatu. Yeah.
Okay. Nimeona umepata cutting round ya kwanza kabisa.
Ndio.
Kitu gani umeweza kukifanya au ujasiri gani ambao umeweza kuutumia, kwa sababu cutting iko sehemu mbaya sana.
Ndio.
Ukaweza kupaka ukamaliza round ya mwisho?
Unajua mimi ni bondia na hii ndo maana ya bondia, so mwimba mziki labda natakiwa nipendeze sijui hivi. Mimi ni bondia. Kwa hiyo nimeonyesha nini maana ya ubondia. Yeah.
Sasa unawaambia nini wale mabondia ambao wao wanaambizana tupigane, nitaachia raundi ya tatu, raundi ya nne, kwa sababu leo naona hamjuani, mmekuja kujuana ulingoni.
Ndio.
Na hii mimi naipenda, nimeipenda sana. Na hebu tuambie wewe inakugia experience gani, kwa sababu nimeona fight ambayo ulicheza wakati unachukua mkanda, nikacheza ona fight ambayo unatetea mkanda, na leo tena unatetea mkanda, ina maana mkanda huu umeutetea mara tatu.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuwa confidence kwamba mimi mkanda wangu hawezi kuchukua mtu mwingine?
Mkanda naupata katika mazingira magumu kama hivi. Kwa na mimi sikubali kuuachia katika mazingira laini kabisa, ni bora niue kwenye ringi, inaonekana ameniua.
Ibra,
Unawaambia nini mabondia ambao hawategemei kufanya mazoezi, wanategemea kwenda kwa babu ili washinde? Hebu tuambie.
Naambia tu waongeze juhudi, kwa sababu kama hapa nimekuja niko mwenyewe kwenye ringi na mababu, kama ni mababu wako huko. Kwa wao waongeze tu juhudi, waamini kuwa pale katika ringi, yani amali zako ulizozitafuta ndio zitakazo kuokoa.
Kwa hiyo ulitambika kidogo.
Yeah.
Ulitambika eh?
Yeah.
Unatambika Tanga, umetambika kwa nini?
Dua tu.
Asante.
Ibra, Kuna wakati kama mashabiki walikuwa wanahitaji KO hivi na kama ilikuwa inapatikana, unadhani changamoto ilikuwa wapi ambapo KO haikuweza kupatikana?
Changamoto ilikuwa katika cutting kwa sababu damu ilikuwa zinakuja kwenye jicho. Kwa nakuwa sioni vizuri. Yeah.
Zungumza sasa na mashabiki wako, zungumza na mashabiki wa Mafia Boxing.
Ninachowaambia tu mashabiki zangu, kwanza nawashukuru kwa kupoteza muda wenu mpaka dakika hii kunishabikia na kuendelea kunisupport, na pia vile vile wanangu wa Tanga, wanangu wa Zestili, wanangu wa Dabani wasikate tamaa. Naamini awamu nyingine wao pia watakuja katika ukumbi kama hivi.
Ibra, tunaona kuna mtu pembeni yako na tumetaka kumtoa, umetuambia ana historia kubwa.
Yeah.
Ana historia gani na wewe?
Huyu ndo chanzo cha mimi kuingia katika boxing. Ni rafiki yangu ambaye nilisoma naye toka msingi, na yeye alikuwa ni mshabiki wa ngumi, mimi sina ushabiki wote, lakini alikuwa akibishana na watu, mimi namsapoti upande wake. Kwa hiyo yeye alikuwa anabishana kuhusu fight Hamisi Mwakinyo na Said Mundi, nani mkali, huyu akashikilia kwa Said Mundi na mimi nikang'ang'ania huko huko kwa Said Mundi, dakika ya mwisho nikaibukia katika huu mchezo. Yeah.
Bana, wewe ni rafiki wa Ibra. Kama ni rafiki wa Ibra, tuambie sasa. Ni nini ulikuwa unakiona kwa Ibra mpaka ukamshawishi kuingia kwenye boxing?
Kwa Ibra kumshawishi ni yeye mwenyewe mapenzi yake alivyoona kuja kujua mchezo wa ngumi kwamba una faida, akaingia kwenye masuala ya ngumi. Sababu mimi mwenyewe kwa nisijui kama Ibra ameingia kwenye masuala ya ngumi. Baadaye akanipa taarifa kwamba nimeingia katika mchezo wa ngumi.
Zungumza sasa na watu kutoka Tanga, kutoka Makorola ambao wanatoka Tanga kwenu.
Kwa watu wa Zestili, Makorora, tunaomba tumsapoti ndugu yetu kivyovyote vile, kwa sababu bado yupo katika level ambayo anahitaji support kubwa kutoka kwao, na kama sio wao Ibra asingefika hapa, na wao ndio wamemsupport kutoka chini mpaka Ibra amefikia hapa. Kwa hiyo wasimchoke na wasikate tamaa.
Asante sana.
Shukrani.
Mimi ni championi, naomba interview. Mungu ni mwema. Jamani, mic zinahitajika.